Asante sana Gabriel na mtazamaji wa TBC1. Na sasa tuangalie yale yaliyojiri katika magazeti yetu ya leo siku ya Jumapili ya Februari 22. Gazeti la Habari Leo, miliki maeneo ya madini kufutwa ni yale yaliyotelekezwa bila kufanyiwa utafiti. Waziri asema yamekuwa chanzo cha migogoro, leseni walioshindwa kulipia nazo kunyang'anywa. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali imetangaza kuanza kufuta umiliki wa maeneo yaliyotelekezwa na wachimba madini kote nchini, ikiwa ni pamoja na kunyang'anya leseni zilizoombwa na wachimbaji ambao wameshindwa kuzilipia. Kauli hiyo imetolewa kwa nyakati tofauti na Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene wakati akizungumza na wananchi katika maeneo ya Mpwapwa mjini na katika vijiji vya Godegode na Kisisi. JK asisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kikanda. Pinda apiga marufuku karabati maabara za zamani. Gazeti la Mzalendo, mtandao hatari, serikali yatoa neno msako nchi nzima waanza, askofu ashindilia msumari atuhumu wanasiasa. Habari hii ipo ukurasa wa pili. Serikali yapiga marufuku karabati maabara. Waziri Mkuu Mizengo Pinda amepiga marufuku karabati wa maabara za shule za sekondari na kusisitiza kwamba ni lazima zijengwe mpya kama ambavyo serikali ilielekeza. Polisi wasimamia ufukuaji maiti yazikwa tena upya. Gazeti la Majira, Chadema yaivaa Ikulu, ni kuhusu mchakato wa BVR, utekaji, utesaji, yataka tamko ya hoji chozi la Pinda, mauaji ya albino. Mbowe naye atunisha misuli, agomea mwaliko wa serikali. Pinda marufuku ukarabati wa maabara. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania, mwanajeshi aliyetekwa ateseka Muhimbili, asimulia alivyomtambua mwanamke mtesaji. Ikulu yamkumbatia Makonda ya kejeli wanaohoji vigezo vya uteuzi wake. Maalim Seif asema mwaka huu tunaitoa serikali. Habari inapatikana kwa kina ukurasa wa 3. Sasa tugeukie habari za michezo na burudani, nikianza na gazeti hili la Sports Leo. Tambwe Ngasa Sherman waingia matatani Mbeya, matajiri Simba sasa washika Shinyanga. Azam Prison mtihani muhimu usiku leo. Gazeti la Dimba, siri ya ushindi Simba hii hapa, yajipa pointi za Stand United, yaahidi ushindi kila mechi. Kocha Yanga aibua formation hatari, Sherman Tambwe Ngasa wapewa kazi maalum Mbeya, Coutinho Haruna Niyonzima Atwite kukosa mechi. Arsenal ya peta, Chelsea ya banwa, Man U chali ligi kuu England. Hilo ni gazeti la Dimba. Gazeti la Sports Starehe, Mourinho amwita aliyebaguliwa, Yanga ya ipa mkosi BDF Excel, jogoo lazima awike. Hii ya Simba balaa tupu, African Sports Mwadaui mwisho wa ubishi, Jangwani waiteka Mbeya. Gazeti la Mtanzania michezo na burudani, Simba Yanga kivumbi leo, mechi ya Azam kuchezwa usiku. Gazeti la Majira, huku Yanga kule Simba, daraja la kwanza kuoneshwa live leo. Gazeti la Mzalendo, Yanga yaingia msituni, Prison aluta continua. Simba stand kiama, vigogo Msimbazi wavamia Shinyanga, wabunge watoa macho, Aivo jukwaani. Mwakalibela kuisuka Wangingi ng'ombe. Na nikimalizia gazeti la Habari Leo, ZIF kuzindua upya tuzo za Sembene. Yanga Simba Azam hapatoshi ligi kuu. African Sports Mwadu kuoneshana kazi. Mtibwa huruma, Kagera safi.